Mara nyingi huwa sipendi kuwagusa watu mara nyingi sana, lakini nafika mahala lazima nizungumze kwa sababu inakera, inaumiza na inauma, si ndio? Leo laiti kama ingekuwa Simba hailipi mishahara wachezaji, ingekuwa facility hawapati, mimi ningekuwa kwanza kupambana na kuwatetea haki zao juu ya viongozi ambao wanaiongoza Simba Sports, ndio? Wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, ndugu yangu Pasi amezungumza hapa, ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inalipa mishahara mikubwa tena kwa wakati.
Kuliko timu yoyote.
Kama haya maneno naongopa, je, mchezaji mmoja anyoshe kidole aseme Kisugu muongo? Ndio wachezaji ambao Afrika Mashariki na Kati wanaishi vizuri katika klabu kuliko mchezaji wa timu nyingine yoyote. Kwa nini waipambanie Simba? Kwa nini wapambane kwa ajili ya Simba?
Maneno yanazungumzwa, anasema pengine wachezaji wengine wamechoka,
Hapana, wachoke wapi? Si ndio hao waliocheza naye Real tumeona hapa. Hao si waliocheza nao Wydad wote tumeona wao. Eh? Wewe mchezaji unafungua goli 5 eti unacheka. Goli 5 unacheka, goli 5 unacheka, watu wanazimia. Mimi na siku 4 sijala chakula.
watu wanaumia.
Wewe goli 5 unacheka. Yaani mimi wachezaji wangu, yani ifike pahala kama mtu hutaki kucheza na timu yetu, utuachie kuliko mtu anakaa na alaumu viongozi. Mimi sioni kosa la viongozi. Pale ukiniambia kiongozi ndo alikaa golini au kiongozi ndo alicheza fullback namba 2 au namba 3 au alikaa pale mbele namba 9 au kiungo mkabaji. Si tumeona wachezaji wanapewa kila kitu. Ingekuwa kwa kubwa yetu, mimi nakumbuka ile miaka zamani, wasitaki kuturudisha kwenye mambo yale ya zamani. Mechi kama hizo tukuta wakubwa wetu walikuwa wanakaa na bakola. Tushaacha, tushatoka kule kubeba beba mibakola kuwatandika wachezaji. Wapambane, wapambanie logo yetu ya Simba Sports. Ndio maana mimi na kauli yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hiyo ndo slogan yangu mimi. Sasa mchezaji I say, yani mambo yanafanya ajabu sana yanatufanyia.
Waswahili wanasema kama mbwai na iwe mbwai.
Iwe mbwai.
Tunawaambia ma players wa Simba tumechoka. Wanatuona Zambia, wanatuona mikoani, wanatuona kila eneo wanapokwenda, tunakwenda kusupport team.
Aliweza kuweka bilioni 1 kwa maana kwamba kuweka motisha kwa kuanzia benchi la ufundi kwa wachezaji kiujumla. Lakini mchezo huu amesema kwa maana kwamba
Tunafaidika na nini?
Mnahitaji furaha.
mara tu Wydad Casablanca katika uwanja wake wa Mohamed V, na Mo amesema kwamba ataweka milioni 100 kwa maana kwamba ipo mfuko wa shati milioni 100 tena tukachukua pointi 3.
Tunaacha familia zetu. Tunasafiri zaidi, tumekwenda Zambia na ndugu yangu hapa, kilomita 3800 na something kwenda na kurudi brother. Tumekaa kwenye gari, wao wanaruka na mwewe tu. Sisi faida yetu nini? Tunahitaji furaha. Tena wachezaji wamekuwa wabaya zaidi, wanawachonganisha kati ya wachezaji na viongozi.
Hiyo inaenda kuwatengeneza wachezaji kujiamini, kuweza
Ndio maana yake.
Kwa sababu matokeo yanapokosa kupatikana, watu wanadili na viongozi.
kupambana, kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kupata pointi 3, kuweka kibindoni na kuongeza idadi ya pointi ambazo tulizokuwa nazo.
Viongozi lakini ukiwaangalia kwa kweli, twende tukaangalia katika management, majukumu yao watekelezi. Basi watoke hadharani watuambie sisi mishahara hatulipwi.
Na wachezaji wenyewe
Waseme kwamba sisi facility ndani ya Simba hatupati.
na wamefurahi kwa maana kwamba kuwekwa hiyo milioni 100 mezani, na wameahidi hawawezi kumwangusha rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji, na hakika kwa ahadi ambayo wachezaji walioweza kuipa benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Simba, hakika siku ya tarehe hakika Mungu mwenyewe anajua hilo ambalo hakika pointi 3 kitu muhimu kabisa.
Why? Kwa nini timu kila siku inazidi kushuka? Unajua, ngoja niwaambie, hii jezi hii nyekundu ndio Simba Sports. Ukivaa hii jezi kwa ajili ya Simba unahitaji kupambana jasho na damu. Unajua kabisa unataka kwenda kuipambania nini? Timu. Ukiona jezi nzito haikufai, vua, achana na Simba, sio lazima, timu ziko nyingi. Wanatukera hawa. Au wanataka tutafutane, tusifike huko.
Tunafahamu ya kwamba bila shaka wewe unafahamu vizuri kikosi cha Simba, ubora wake, ujio wa kocha mpya Benchika, na hata siku mbili
Guys, tumechoka. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka. Siamini.
Wanasema sasa hivi
Siamini.
hizi
pressure ishakuwa kubwa,
Siamini.
mara baada ya kuweza kumaliza
wanasema mnahitaji mtulie
Siamini.
mchezo wenu wa mwisho, jinsi ambavyo mmeweza kufanya
ili mpambanie nafasi
Siamini.
mazoezi.
zikuwepo.
Binafsi ukiangalia kikosi chako na watani wenu ama wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao,
Siamini kama haya matokeo yakuhusika na uongozi. Siamini. Guys, siamini.
Uongozi
Wydad Casablanca, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika, unasemaje?
Tumecheza na Yanga first half 45 minutes, watu wamepambana, watu wote wakajua leo timu inafanyaje, tunapata matokeo.
Kuna uwezekano wa milioni 100 kuweza kuikamata?
Guys, second, sio Simba, ni jezi tu zimevaliwa za Simba.
Uwezekano upo sana kwa sababu ujio wa benchi la ufundi kuanzia ngazi ya juu, kocha Abdelhak Benchikha raia wa Algeria, bila kusahau kocha msaidizi Bwana Farid ambaye pia ni hodari sana kwenye soka la bara la Afrika, hususan kwa kocha wa
Tunafungwa goli 5, mchezaji anachukua picha anapiga selfie. Ali hajuti, watu wanakufa. Sister, amini ninachokwambia na watazamaji wa Mpenja, si ndio? Watu zaidi wa 8 mimi nawajua wamekufa katika ile mechi.
wamepoteza uhai
viungo Bwana Kamal.
Watu poteza uhai, wameacha
Wote hawa wanajua
baada ya dabi,
familia zao, wanapata faida gani?
nini miundombinu ya soka la Afrika, soka Afrika linahitaji nini.
Watuchukie, lakini ukweli tutasema Simba wamepita wachezaji wengi.
Hakika tangu walipojiunga watu hawa watatu
Mchezaji ambaye hayuko tayari kuitumikia Simba ni bora anyoshe mikono aseme mimi basi, si tuendelee na Simba yetu.
heshimisha, baadhi ya wachezaji walikuwa kidogo walipoteza ile dira, lakini kwa hivi sasa wachezaji wamerudi kwenye ile morali.
Lakini sio maumivu ambayo wanatugombanisha na watu. Tunaonekana sisi majina yanabadilika tu, ndio mara tunaitwa kunguni, tunaitwa chawa viongozi, lakini ukweli ndio huu kwamba viongozi wanakwenda kutekeleza majukumu yao.
Nilipata kusikia kauli ya nahodha wetu msaidizi yani Mohamed Hussein Tshabalala amesema kwamba hakika kuja kwa kocha mpya wa viungo wa kikosi cha Simba, wachezaji wenyewe ile misuli yao ni kama vile ilikuwa imelala.
Na hao wanaongea tu habari ya chawa. Mimi hakuna kiongozi yoyote wa Simba ananipa msaada wa aina yoyote. Safari zangu najigharamia mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe.
Sasa baada ya kuja huyu ni kama vile
Mimi napenda sana Simba na napenda sana
mapenzi
imesisimka, kila mmoja anatamani afanye mazoezi mara kwa mara.
mpira, napenda sana Simba, napenda sana Simba. Lakini wachezaji kwa hili hawatutendei haki hata kidogo.
Ile morali ya kikosi cha Simba iko vizuri zaidi.
Hawapambani. Kwa nini wasipambane?
Naona kabisa baada ya kuja ya watu hawa watatu kwenye kikosi cha Simba kuna mafanikio makubwa kwelikweli, na hakika ambao wa Simba wanaoweza
Hawalipwi. Sio wanalipwa. Na hichi mimi ninachotaka kuambia viongozi wangu, wasiwalee wachezaji. Kama vipi wawafatue, ikifika wakati wawafatue.
Hey,
kunisikiliza kwa hivi sasa nchini
Wawafatue,
toa
Tanzania waweze
wanawaharibia.
dirisha dogo
kuiamini klabu yao ya Simba, waweze
dirisha dogo mbali.
asajili.
Yaani mimi ningekuwa kiongozi wa Simba kesho
kuipigania popote pale walipo klabu yao ya Simba.
Nimesikia kuna wachezaji
akukuchi.
Hakika muda wa furaha,
wapo kikangoni wale.
Nasema hivi, mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, kuna baadhi ya wachezaji huko kesho hawafiki.
muda wa amani na muda wa kutamba katika viunga vya Tanzania, Dar es Salaam.
Pemba, Iringa, Manyara, Tabora,
Sehemu gani?
Serious tumeumia.
kote huko waweze kutoa ripoti
Wapo first 11 ama wapo wapi?
Nasema hivi, ningekuwa
pointi 3 ameenda kuzichukua katika
Kiongozi.
kuna wachezaji humu kesho wasingefika.
uwanja wa Hamid Watano. Wenyewe Wydad Casablanca
Kwa nini
Wanatumiza sana, wanatumiza sana.
wanajua nini maana.
mnakubali kutukanwa na watu ambao mnajua kabisa wanatengeneza mazingira nyinyi mtukano? Kwa nini? Mama, wamepita wachezaji wakubwa sana. Tena wana uwezo mkubwa. Wamepita wachezaji wanaitwa kina Max Serengo humu. Wamepita wachezaji kina Ramazan Lenyu. Wamepita wachezaji wala kina Zamoni Mogela. Wamepita kina Mohamed Mwameja. A big player.
Kwanza na wao Kisugu wakae washaingia katika rekodi ya kufungwa 5-1.
Unajua
Ile rekodi ya 5-0 tunafunga mtani.
2012.
Lupaso golini tuna Kaseja, 1 Kaseja, 2 Cholo, 3 Mafuta, 3 Mafuta, 4 Kevin Yondani, Setafu Nyoso, 6 Mafisango, 7 Ulu na Machako, 8 Moji Kazi Moto, 9 Sunzu, 10 nani? 10 alikuwa Kiemba pamoja na Bobani, 11 Emmanuel Okwi, Kapombe Mkude na Ndemla, chipukizi wanachipukia kocha Milovan. Kwao na hao waliocheza mechi tuliofungwa 5-0 na wao tayari washaingia kwenye rekodi kwamba na wao wamefungwa 5-1 ndani ya Simba Sports. Sasa angalia hichi kikosi tulichokuwa nacho tunampiga mtani. Wengi walikuwa wazawa, wamejituma, wamepambania. Tena si umefunga mtani goli 5 na kombe tukabeba. Tumewapiga 5-0 na kombe tukabeba.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wazao wenyewe mnaweza kupambania timu yenu.
Sio yani mchezaji yoyote ambaye mwenye
maneno naongopa je, mchezaji mmoja anyoshe kidole aseme Kisugu muongo. Ndio wachezaji ambao Afrika Mashariki na Kati wanaishi vizuri katika klabu kuliko mchezaji wa timu nyingine yoyote. Kwa nini waipambanie Simba? Kwa nini wapambane kwa ajili ya Simba?
Maneno yanazungumzwa, anasema pengine wachezaji wengine wamechoka.
hapana, wachoke wapi? Si ndio hao waliocheza naye Real tumeona hapa. Hao si waliocheza nao Wydad wote tumeona wao. Eh? Wewe mchezaji unafungua goli 5 eti unacheka. Goli 5 unacheka, goli 5 unacheka, watu wanazimia. Mimi na siku 4 sijala chakula.
Watu wanaumia.
Wewe goli 5 unacheka. Yaani mimi wachezaji wangu yani ifike pahala kama mtu hutaki kucheza na timu yetu utuachie, kuliko mtu anakaa na laumu viongozi. Mimi sio ni kosa la viongozi. Pale ukiniambia kiongozi ndo alikaa golini au kiongozi ndo alicheza fullback namba 2 au namba 3 au alikaa pale mbele namba 9 au kiungo mkabaji. Sisi tumeona wachezaji wanapewa kila kitu. Ingekuwa kwa kubwa wetu, mimi nakumbuka ile miaka zamani, wasitaki kuturudisha kwenye mambo yale ya zamani. Mechi kama hizo tunakuta wakubwa wetu walikuwa wanakaa na bakola. Tushaacha, tushatoka kule kubeba beba mibakola kuwatandika wachezaji. Wapambane, wapambanie logo yetu ya Simba Sports. Ndio maana mimi na kauli yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hiyo ndo slogan yangu mimi. Sasa mchezaji I say, yani mambo yanafanya ajabu sana yanayofanyika.
Waswahili wanasema kama mbwai na iwe mbwai.
Iwe mbwai.
Tunawaambia maplayers wa Simba tumechoka. Wanatuona Zambia, wanatuona mikoani, wanatuona kila eneo wanapokwenda, tunakwenda kusupport team. Tunafaidika na nini?
Mnahitaji furaha.
Tunaacha familia zetu. Tunasafiri zaidi, tumekwenda Zambia na ndugu yangu hapa, kilomita 3800 na something kwenda na kurudi brother. Tumekaa kwenye gari, wao wanaruka na mwewe tu. Sisi faida yetu nini? Tunahitaji furaha. Tena wachezaji wamekuwa wabaya zaidi, wanawachonganisha kati ya wachezaji na viongozi.
Ndio maana yake.
Kwa sababu matokeo yanapokosa kupatikana, watu wanadili na viongozi. Viongozi lakini ukiwaangalia kwa kweli, twende tukaangalia katika management, majukumu yao watekelezi. Basi watoke hadharani watuambie sisi mishahara tulipwi. Waseme kwamba sisi facility ndani ya Simba hatupati. Why, kwa nini timu kila siku inazidi kushuka? Unajua, ngoja niwaambie, hii jezi hii nyekundu ndio Simba Sports.
Ndio.
Ukivaa hii jezi kwa ajili ya Simba unahitaji kupambana jasho na damu.
Na damu.
Unajua kabisa unataka kwenda kuipambania nini? Timu. Ukiona jezi nzito haikufai, vua, achana na Simba, sio lazima, timu ziko nyingi. Wanatukera hawa. Au wanataka tutafutane, tusifike huko.